لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah, kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuko katika surat Ali Imran aya 133 na aya 134. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allah asema, na yakimbilieni maghfira ya Mola wenu mlezi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na yaendeeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu mlezi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na yaendeeni haraka maghfira kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, iliyowekewa tayari kwa wacha Mungu. Na ni hao alladhina yunfiquna fi sarraa wadh-dharraa walkadhimina alghaidh wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki. Alladhina yunfiquna fi sarraa wadh-dharraa, ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki. Walkadhimina alghaidh, na wanajizuia ghadhabu. Walafina 'anil nas, na wasemehevu kwa watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema, na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao ihsani. Katika watu ambao Allah anawapenda ni almuhsinin, watu wafanyao ihsan. Famin huna nabda, hapa tena tunaanza darsa yetu ya leo katika ambao Allah anawapenda, na kati ya hao ni almuhsinin. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao ihsan. Umar radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Umar Ni khalifa wetu wa pili Al-Faruq, alikuwa akifarakanisha kati ya haki na batil. Anasema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Umar radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo alitokea mtu ambaye nguo zake zilikuwa nyeupe za usafi wa ajabu, kilugha za ndugu zetu wakisema zilikuwa nyeupe pepe, na nywele zake zilikuwa nyeusi sana. Hakuwa na alama ya machofu ya safari, na wala hapakuwa na hata mmoja katika sisi aliyemtambua. Alienda akakaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka magoti yake karibu na magoti yake, yani karibu na magoti ya Mtume huyo aliyekuja, na akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake, kisha akasema: E Muhammad, niambie kuhusu Uislamu. Mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisema, Uislamu ni kukiri kuwa hakuna mola isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga Ramadhan na kwenda kuhiji Makka ukiweza. Yule mtu akasema, yani Jibril, umesema kweli. Tulipigwa na mshangao kwa kumuuliza kwake Mtume na kumsadikisha. Na akasema tena, niambie kuhusu iman. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake, mitume yake na siku ya Kiyama, na kuamini ya kuwa kheri na shari zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Akasema Jibril, umesema kweli. Akasema, hebu nieleze kuhusu ihsan. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona. Akasema Jibril, niambie kuhusu kiyama. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, muulizwaji si mjuzi kama. Akamjibu muulizaji si mjuzi kama asivyo vile vile muulizaji. Kisha akamwambia, nijulishe alama zake, yani alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, kijakazi atazaa bibi yake na ataona wachunga wenda miguu chini, wenda uchi, wasio na uwezo wa kumiliki hata mavazi, mafukara wasiokuwa hata na sehemu ya kuishi kwa maskini, wakishindana kujenga majumba ya fahari. Na haya tunayaona watu zamani, mabedui waliokuwa hata hawana viatu, kilugha ya kikwetu siku hizi mtu anayekwenda miguu tupu, maskini, leo wanashindana kujenga skyscrapers katika Khalij, katika hii miji mitukufu. Asema mafukara wasiokuwa hata na sehemu ya kuishi kwa maskini, wakishindana kujenga majumba ya fahari. Kisha akaondoka Jibril. Umar asema nilitulia kidogo nikitafakari. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Umar, je, unamjua ni nani yule aliyekuwa akiuliza? Umar akajibu, Allah na mjumbe wake wanajua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyo ni Jibril, alikuja kuwafundisha dini yenu. Ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi yeye anakuona. Sisi Waislamu tuna daraja katika imani yetu. Sisi Waislamu, kwanza kabisa mtu anakuwa ni Muislamu akitunukiwa na Allah, akawa ni mwenye kufanya ibada, uchaji wa Mungu, anafikia daraja ya mu'min. Hapo huwa imani yake imeongezeka, na baadaye huwa ni muhsin. Anakuwa Muislamu, anakuwa ni mu'min, anakuwa muhsin. Muhsin kilugha maana yake ni kuwa mwema, kimatendo ni yule aliyezidi kimatendo kuliko wengine. Nasiha ambayo ninajipa nafsi yangu na nawapa ndugu zangu Waislamu, Inatakikana huyu Muislamu ajiulize na nafsi yake, hizi daraja zilizotajwa, Muislamu, mu'min, muhsin, mimi nani katika hawa watatu? Taban sote ni Waislamu, na kuna kipote kikubwa kuna kuwa mu'minin, na baada ya hapo ni muhsinin, watenda mema. An ta'budu Allaha kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Unamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni basi jua kuwa yeye anakuona. Tunamuomba Allah, ya Allah, wape shifa wagonjwa, waondolee dhiki kila muhtaji, tughufirie madhambi yetu, turuzuku husna al-khatima, tuwe miongoni wa ahlul janna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.